Bwana Yesu apewe sifa. Najua kama kuna mtu anaelewa vizuri, ni wiki ya ukarimu. Mungu ametutembelea. Haleluya. Mungu ametutembelea kwenye madhabahu yake. Huyu tuliyemwona mbele yetu si JJ Rwiza ambaye tumezoea kumuona. Yeye ni mwingine kabisa. Namwona Yesu Kristo ndani yangu. Na Yesu atafanya kazi wiki hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Yeyote anayepambana na maisha yako apigwe na Mungu kwa jina la Yesu. Yeyote anayepambana na maisha yako apigwe na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Hivi unajua tuna malaika wengi, tuna malaika wengi wako kwa ajili ya ulinzi na wako kwa ajili ya kusubiri tunawaambia nini. Ukimwambia malaika chochote yuko tayari afanye. Malaika hatakiwi akae bila kazi. Tumewekewa malaika watutumikie. Mwambie malaika, ninaomba pambana na maadui zangu hivi sasa unavyoongea. Na hapo ulipo kuna vitu vitakuwa vinafanyika katika jina la Yesu. Sijui kama unanielewa. Unajua Mungu yupo kweli. Watu wengi huwa tumemlaumu Mungu kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anasababisha. Lakini hapana, ukifuatilia wanadamu sisi ndio wenye makosa, sio Mungu. Tatizo tumechepuka, tuko kando ya njia. Yeye ni njia, kweli na uzima. Tuko kando na njia. Haleluya. Nilikuwa nimeingia kumwomba Mungu kwa muda wa kutosha maombi. Kuna vitu Mungu alisema nami. Nikasema sitahitaji nipate chakula, utafunga mlango, funga kwa nje, wewe nenda kazini. Na nikaomba ruhusa kwa mchungaji wangu na nikamwomba niombee. Nikamwambia baba, nitakuwa na maombi siku nyingi, sitaki kugusa chakula. Na Mungu akanifanikisha. Kuna mambo fulani Mungu alizungumza nami na nikaona, nikaamini kumbe. Unajua tuko kanisani kweli, tumeokoka, lakini kuna watu bado hawaamini kwamba Mungu yupo na pamoja kuwa wako kanisani. Hawaamini, lakini Mungu yupo. Hebu niache kwanza hapo. Sasa kwa nini nahubiri juu ya nafsi? Lengo langu ni kutaka tufahamishane nafsi zetu, utu wa ndani. Na tukasema mimi na wewe tumegawanyika sehemu mbili, utu wa nje na utu wa ndani. Sasa tukasema nafsi ina umuhimu mkubwa sana kwako. Usipo shughulika kwa ajili ya nafsi yako, chochote unachokifanya kwenye dunia hii kitakwama. Kitakwama. Na watawala wa giza wanaifuatilia nafsi yako. Wanajua wakikamata nafsi yako wameshaharibu mfumo mzima wa maisha yako. Na huwa naambiaga watu, majumba yetu yako katika ulimwengu wa roho, magari yetu yako katika ulimwengu.